Ndugu wapendwa wasikilizaji wetu wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Disemba 15 mwaka 2023, Ijumaa, juma la pili la Maajilio. Liturujia ya neno la Mungu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 aya ya 17 hadi ya 19, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 16 hadi ya 19. Na sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na kutoka katika masomo yetu, Mungu anatupatia ujumbe huu ufuatao. Tuwe tayari daima kumsikiliza Mungu katika maisha yetu. Katika masomo yetu ya leo, Mungu anakuja kuzungumza nasi kupitia maandiko matakatifu. Katika somo la kwanza, Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya anakaripia ukaidi wa watu wake, lakini anaendelea kwa uaminifu kuendeleza mpango wake wa kuwaokoa. Bwana Mungu anamueleza Yuda kwamba angalau kama angalifahamu faida iliyopo katika kushika sheria zake, basi angebarikiwa na Bwana. Amri za Mungu si mzigo hasa, bali ni chemchemi ya baraka tele, kwa kuwa zatujalia nafasi ya kumdhihirishia upendo yeye ambaye ataka kututawala hapa duniani, ili tuwe pamoja naye hapo baadaye kwa milele yote. Mwandishi wa kitabu cha Nabii Isaya anasema hivi: Bwana anakufundisha wewe kile kilicho chema kwa ajili yako, hivyo ndivyo kwa manufaa yako, na kukuongoza wewe katika njia utakayopita. Ni bahati iliyoje na ni baraka kubwa kiasi gani maisha yetu kuongozwa na Mungu mwenyewe. Hivyo anawataka wasirudie tena ukaidi wao, kwani tunapojitahidi kusikiliza sauti ya Mungu tunakutana na baraka zake katika maisha yetu. Wapendwa katika Bwana, Yesu katika maandiko matakatifu anakaa katika meza ya undugu na waliotengwa, waovu, makahaba, waliovunjika moyo, maskini, wajane na wote waliotengwa na jamii. Yesu alikula, kunywa, kucheka na kuwapenda walioonekana wabaya katika jamii na hata kula nao mezani. Tujiulize sisi katika maisha yetu, Kama tuna uhusiano mzuri na makundi hayo ambayo yapo katika jamii yetu. Yesu anatuonyesha jinsi watu wanavyoshindwa kusikiliza na kuelewa ujumbe wa Mungu kwa kutokuwa tayari kubadilika. Ni kama watoto wanaokataa kucheza katika sherehe. Katika somo la Injili, Yesu anasikitishwa tena na ukaidi wa Mafarisayo na waandishi. Yesu anasononeshwa na kizazi hiki cha sasa kisichotaka mtu anayewapa changamoto. Asitokee wa kuwakaripia, kukemea na kuonya wanapofanya ubaya. Si yeye wala Yohane ambaye ataweza kukata kiu ya watu ambao wana aina ya masiha wao wanaompenda wao, mwenye kutimiza haja ya njia zao. Kwa kweli ni changamoto kwetu kuchukua mafundisho yake kwa moyo mnyenyekevu. Ndugu zangu, kumcha Bwana kuna faida kubwa sana. Wengi wetu tupo katika hali mbaya kwa sababu tuliacha kumcha Bwana, tukaiga mitindo ya dunia ambayo kwa undani wake kabisa hayatuelekezi katika kumsikiliza Mungu na kushika amri zake. Katika dunia yenye kelele nyingi, tunahitaji kuwa wakarimu kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kusikia na kuitikia wito wa Mungu. Leo Mungu anatualika tusikilize kwa makini sauti yake na kutembea katika mwanga wa neno la Mungu katika maisha yetu. Hatupaswi kuchagua tu vile vitu tunavyopenda kusikia, tena kama vinagusa maisha yetu tunajifanya hatusikii na mwishowe kuishia kuwa kama Mafarisayo. Huku kwenda na wakati ndiko kunakoturudisha nyuma. Basi tunaalikwa, wapendwa wasikilizaji, tukaribishe unabii wa neno la Mungu hata kama linauma. Kila mmoja akubali limchome ili aweze kuanza maisha mapya. Na huu ndio mwaliko unaotolewa na kanisa katika kipindi hiki cha Majilio. Katika jamii na maisha yetu tunaweza kuvuta hekima kutoka kwa maandiko haya. Kusikiliza sauti ya Mungu kunakuwa na manufaa sana katika kutunza utamaduni wetu, kulea familia zetu na kujenga jamii imara. Mpendwa msikilizaji, kwa lugha rahisi, maandiko haya matakatifu yanatufundisha kusikiliza na kutembea katika njia za Mungu. Mungu anatuita tuwe kama rafiki anayetuelekeza njia sahihi ya kutembea. Tuwe macho na tusikilize. Majilio ni kipindi cha matumaini. Ni kipindi kinachotudai kuelekeza akili na mioyo yetu kwa Mungu anayekuja kutuongoza kwenye njia ya uzima kwa njia ya Yesu Kristo. Kipindi hiki kinatupa muda wa kujitafiti na kujichunguza ni kwa kiasi gani tulivyo waaminifu na wa kweli kuhusu uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu kati yetu. Tunaalikwa tusipuuzie neema zinazotolewa na kanisa katika kipindi hiki. Tunapochagua njia ya amani na haki, maisha yetu yanakuwa bora. Ndugu zangu, tuwe watu wa hekima na upendo. Tusikilize kwa uangalifu sauti ya Mungu katika maisha yetu ya kawaida. Tuchague kuchukua hatua katika njia za Mungu tukiongozwa na amri za Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kama miti iliyopandwa kando ya mto. Tutatoa matunda mema na kuwa baraka kwa wengine, kwani sisi tunabarikiwa ili tuweze kuwabariki wengine.
Tumuombe Mungu aamshe ndani yetu kama waamini ari ya kushiriki kwa bidii zaidi katika kuzitii daima amri zake. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli EMMANUEL Mbuya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mwaka wa 4 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.